Vipi?
Ah, wewe
Uje Mungu nimekutafuta, nimepita kwa bibi mkubwa pale mazingira nimekutafuta kucheki hivi hivi hamna kitu.
nimetulia. Ulitokea maskani hapa?
Nimepita kwa bibi mkubwa kwa Msamo yuko wapi? Ah, Msamo alikuwa hapa sasa hivi hapa alikuwa anapiga mikelele kaondoka, akasema hapa sasa sijui umeelekea wapi. Nimekucheck check kwa nini? Kumbe umetulia huku mwanangu.
Ah, noma bwana, si unamjua bi mkubwa naye mambo mengi bwana kaka.
Vipi biti umelifanyia kazi?
Yaani bwana kaka, nilipotoka pale kwako, si ndo nikasema ningi hapo nyumbani. Niko zangu pale maskani natafuta vibe bwana, alikotokea bi mkubwa. Si unajua tena bi mkubwa ugaigai, yani ah wewe. Ndo mpaka sasa hivi unaniona niko zangu hapa.
Sikia, Mama Chau si unampata Mama Chau? Mama Chau, nyumba yenu hii hapa, hiyo nyumba inayofuata bati la blue afu kwa nyuma pale.
Ah, mama Chau kuna geti dogo dogo hivi.
Mama Chau.
Ah, ndio.
Sasa mimi hapa nimekuja mwangu na mchongo mmoja. Nataka nikupe dili. Yule bi mkubwa wana mwezi ujao ana shughuli.
Yaani mwanangu jua ulivyoniambia hivyo mimi nikajua labda ile hata kesho kutwa maana ah lo. Sema baridi hata mwezi ujao safi.
Yule bi mkubwa ujue anatafuta mtu wa kuimba ujue.
Mama Chau.
Mama Chau. Na siku ile wakati una perform kwenye kile kigodoro alikuwepo ujue. Alikuona.
Ah, na hali kweli.
Alikuwepo, alikuona sana tafuta mtu.
Sasa mimi sijamsoma maana tusijua alikuwa shazi yani ile kaeka.
Ndio hivyo huwezi kuwaona wote lakini wenyewe wanakuona. Sasa yule bi mkubwa anatafuta mtu wa kuimba kwenye shughuli yake mwezi ujao.
Yaani mwalashi unajua unavyoniambia hivyo mimi unakuwa kama namna gani? Kutokana na mwenyewe unanielewa nikishika kipaza nakuwaje.
Namna gani?
Sio umenielewa ndugu yangu. Sema shida mamako anaeleweka kwa sababu naye unaweza kumpamba mapambio kibao alafu kumbe labda naye mama mwenyewe mama nao unakawii mara nimeailisha oh hivi mara vile.
Sasa kubwa kuliko Msamo. Sio kama show zako zile unazofanya kwenye vigodoro vya kufurahisha watu tu afu utoki na kitu. Yule bi mkubwa kwenye shughuli yake anakutoa.
Kuwa unampamba sana mamako na yani mamako naye unampamba rafiki. Kweli uko njema giza wa mama nao unajua hawaeleweki.
Machao.
Yani mama naye unaweza kusikia oh bwana nimeailisha sijui vitu gani. Si unajua kaka.
Sikia.
Sema sawa kutoka na si wenyewe nini unajua sio kwamba labda tuliko iliko hiyo shughuli iliko ndani ya ratiba yetu yote heri kama itakuwepo sawa. Yote sawa.
Ali. Sikia Msamo, yaani harakati hizo unazosema wewe kuna ndugu zake sijui Mwanza sijui Dar kule sijui wapi, wote wameshaanza maandalizi hadi sare wameanza kushona mtaani. Sikia. Mimi bwana nilichokuja kukuambia ndio hicho, tuwe zingatia. Fanya umtafute yule bi mkubwa, michongo itiki mwanangu.
Yaani yeye ndo anatutafuta sisi.
Yule pale hata ukijipitisha getini tu hivi anakuita kwa sababu yeye ana shida na wewe.
Maana mwanangu nao watu wenye riziki hawa kidogo kikutana nao kaka, si unajua nyodo jiwe mambo mengi. Sema basi sawa mimi nitamcheki.
Oh, mimi ngoja niwe kibandani kule nimwacha dogo tu afu madogo nyeti siwaamini sasa hivi.
Au vipi bwana Mwashi?
Eh, mwanangu.
Ndiyo mama.
Ah, mwanangu, habari ya safari?
Namshukuru Mungu kwa ni salama kabisa.
Vipi chuo?
Ndio tumemaliza maliza nikasema nirudi.
Karibu mwanangu, nashukuru kwa kuja kutuona.
Vipi baba naye anaendeleaje?
Ah, babako hali yake hivyo hivyo tu, mdogo mdogo, ulivyomwacha anaumwa umwa, lakini kidogo sasa hivi afadhali.
Na ndugu yangu naye kakaangu.
Ah, ndugu yako matatizo tu. Ndugu yako mtu wa singeli, ndugu yako analala nje siku tatu siku nne, ana makundi ya ajabu mpaka mimi mamako nashindwa kumshauri chochote. Japo ni mzazi. Labda wewe umekuja unaweza ukatoa wazo la kumsaidia ndugu yako tumfanyeje.
Sema kwa kuwa mimi nimerudi mamangu, hata usiwe na shaka, yote yataisha. Basi hakuna neno mama.
Nitaka nikuamshe mama yako tena. Mwache kachoka kapumzika. Akasema haya. Mzirai mwanangu.
Naam baba.
Kwanza ninashukuru sana kwa hapo ulipofikia. Labda tu niseme nilipokuwa nimetegemea ndipo palipotokea. Nachokuomba mwanangu Mzirai, kuwa na uvumilivu. Mungu amekujalia, umepambana mpaka umemaliza. Kuwa na uvumilivu na mitihani hapa katikati itakayopita. Sasa ni wakati wako wa kutulia, kusubiri ajira. Usije kuwa kama kaka yako. Kaka yako kama unavyomuona, akili zake zote amehamishia kwenye mziki. Sasa nimejaribu kusema Nimejaribu kusema mpaka napata maumivu ya moyo.
Mzee wangu, nikuondoe shaka. Kwa kuwa mimi nimefika hapa, nitamuita na nitaongea naye. Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa mzee wangu.
Yaende sawa kwa nani? Kwa kakako huyu? Hapa mimi nahesabu hasara. Wallahi. Nahesabu hasara. Hamna kitu huko. Sasa hebu niambie, katika ukoo wetu sisi nani anashughulika na mambo ya muziki?
Baba, I promise kila kitu kitakuwa sawa. Ili mradi kwa kuwa mimi nimefika hapa na nimerudi nyumbani kwetu, hakuna kitakachoshindikana.
Sawa mwanangu. Mimi nitashukuru kama utakuwa umepata elimu pamoja na hekima.
Mume wangu, nashukuru leo umerudi mapema mhangaikoni. Kumbuka mtoto amekuja kutoka shule. Huyu mtoto wetu tulionaye hapa Msamulai ni shida. Amesoma na tuzo zake za udokta, matokeo kaishia kwenye makundi, singeli na yeye. Sasa huyu naye aliyerudi shuleni, tutafanyaje mme wangu?
Mamzilai, unanipeleka wapi? Sasa huyu kama kaharibika ndio niambie mimi tena? Huyu mama sishughuliki naye. Nimeshachoka na tabia zake, mwache aendelee na muziki. Naumiza kichwa na huyu alikuwa amerudi. Kwanza najuta kwa nini hawa watoto nimewafananisha majina. Naangalia jembe hili. Karudi akaya ngojee kazi. Basi.
Sawa, ninaamini atafanya kama alivyokusudia, lakini nina wasiwasi na baadaye kutokana na makundi.
Mimi naangalia kwanza huyu alikuwa amerudi.
Ya bro, vipi bwana?
Safi, niambie.
Kwema bro.
Ah, safi.
Da leo bro, nimetumia nguvu nyingi sana kukutafuta leo mpaka tumekutana hapa bwana. Bro, kama bahati kama mkubwa.
Ah, shida gani tena?
So unajua mimi harakati zangu hizi kama mkubwa ninazozifanya naona kidogo kama zinaendana na kazi zako ambazo wewe unafanya. Mimi mdogo wako kama unavyojua naimba imba muziki wa Kisingeli kama mkubwa. Hasa mimi mwenyewe kwa nguvu yangu naona kama haitoshi, ila nikikutana na watu kama nyinyi nahisi kabisa kama nitafika sehemu bro. Ndio maana hata hivi tulivyokutana kweli nashukuru sana. Yani kikubwa bro, mimi nilikuwa naiomba support yako kivyovyote vile ambavyo mwenyewe utaangalia kwenye mziki wangu, uangalie unanipushi vipi mdogo wako, maana naaso sana mtaani. Lakini nikikutana na watu kama nyinyi kidogo naweza nikasogea sehemu bro.
Sasa Zungu, hapo mimi sijakuelewa. Unataka nikusupport nini? Nikupatie pesa au nini?
Yaani bro Malimao, shida sio pesa. Unajua da, yani nashindwa hata jinsi ya kukuelezea kutokana na kuomba msaada kama unavyojua kama mkubwa. Yaani shida yangu mimi sio pesa, shida yangu mimi support ya muziki wangu.
Kweli mimi nasupport sana vijana kama nyinyi. Hususani hawa wanaofanya huu muziki wa Singeli. Lakini sio kwako Zungu. Yaani kwako nikisema niwekeze nguvu zangu zote kwako, nitakuwa napoteza muda wangu tu bure. Kwa sababu Zungu, mimi uimbaji wako naujua. Mara nyingi sana nakuona kwa mtano unapiga piga kelele. Mara nyingi sana. Sasa nikasema huu muda ambao Zungu anatumia kupiga piga kelele, huu muda angetumia kuandaa shamba. Sasa hivi ndugu yangu ushavuna hata magunia matatu manne ya mahindi.
Lakini bro, wapo watu wanaoamini kwamba mimi naweza. Wananitia sana moyo, isipokuwa tu kwamba wao hawana nguvu kubwa kama uliokuwa nayo wewe bro. Sasa unasemaje kirahisi hivi kweli? Mimi sijui kweli bro.
Zungu, hawa wanaokuambia wao unajua kuimba, sawa? Wao hawafahamu muziki. Nisikilize mimi. Mimi najua ili msanii uwe mtu mkubwa, ili uwe msanii mzuri, nini ufanye? Najua mimi. Kwa katika hivyo vitu ambavyo mimi navijua, kwa vipo sijaona hata kimoja. Si unanielewa Zungu? Yaani usipoteze muda ndugu yangu. Yaani mimi kwa kifupi tu, kwa kushauri. Nenda katafute shamba, sawa? Kama jembe una njoo kwangu pale, jembe lipo nitakupa. Nenda katumie muda huo kuandaa shamba ulime ndugu yangu, vune hata mangalo hata mahindi, itakusaidia na familia yako kuliko kutumia muda kupiga piga kelele. Si unanielewa? Yaani utoboe, nakwambia mimi utoboe.
Da, yani bro, unajua una maneno makali, yani kama ungejua maumivu unayopitia. Yaani bro, mimi kuimba kote wananiambia muziki kweli sijui.
Ndugu yangu, yaani wewe fuata tu ushauri wangu. Hao wanakuambia unajua kuimba, hawajui chochote. Sawa Zungu? Haya ndugu yangu, fanya kazi ya ushauri wangu. Haya bwana.
If you wanna play tough